Tukiachana na hayo, wawekezaji kwenye mradi wa ustawishaji maalum wa kiuchumi la Dongo Kundu wamesifia serikali ya kitaifa kwa kufufua mradi huo uliokuwa umekwama. Hayo yanajiri baada ya waziri wa biashara na uwekezaji Moses Kuria kukutana na wadau kwenye sekta hiyo jijini Mombasa.
Believing that as we move forward, we are going to create into thousands, and especially if the government can continue with the support of the affordable housing, because affordable housing, we have seen it is creating employment to the young people, especially to the locals.
Mradi ambao ilianza hapa, tunashukuru kwa sababu kitu cha kwanza ametusaidia mahali pakubwa sana kwa wale ambao hii sehemu walikuwa wengine bado walikuwa hawajaanza kujenzi vizuri, lakini sasa hii miradi sasa inaendelea mpaka watu wanajenga.
Ujenzi venye ulikuwa unaanza, sisi tulikuwa kama vijana wa huku Diani, tulikuwa kazi tunapata kidogo kidogo, yani kazi ilikuwa ni changamoto sana, lakini saa sababu ya barabara hiyo ya Dongo Kundu tumepata manufaa, manyumba ndio hizo tunajengewa, manyumba tunajenga, si wenyewe ni mafundi, sisi ni kama tunapata kipato chetu kwa kutumia hii mambo ya ujenzi.
Au mradi wa Dongo Kundu naona umepanua hii eneo ya Diani, kwa sababu kama upande wa ujenzi naona hao investors wanazidi kuja huku. Sasa maendeleo inazidi kuingia huku.